Rabia, tukienda kwenye sharti la nne, annadamu ala ma madha min adh-dhunubi. Kila mmoja wakati anatubia anatakiwa ajute na ailaumu nafsi yake kwa yale madhambi yaliyopita ambayo amefanya nini, ameyafanya. Lazima huu moyo wako uonyeshe ya kwamba uko tayari kurudi kwa Allah na unajuta, unajilaumu, kwa nini mimi alikuwa nazini? Kwa nini mimi alikuwa nikila riba? Kwa nini mimi alikuwa nikisengenya? Kwa nini mimi alikuwa nikifanya hivi? Jilaumu Sheikh, kwa sababu unapokaa na kujilaumu kwenye nafsi yako pia ni sehemu ya kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alimwambia mke wake Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, in kunti almamti bidhanbin fastaghfirillaha watubi ilayhi, mke wangu Aisha, ikiwa kweli ulifanya dhambi basi rudi kwa Allah umuombe msamaha na utubie kwake yeye. Huo ni wakati gani? Ni wakati Aisha radhiallahu anha ametuhumiwa ameweza kufanya nini? Zina. Hiyo ipo ambayo inaitwa hadithul ifki, hadithi ambayo ya uongo ama kisa cha uongo. Tumeelewana vizuri? Ni kisa ambacho ni maarufu ya kwamba kwenye ule msafara, ikiwa watu wanasafiri au wametoka sehemu ya vita, huwa kuna mtu anakaa wapi mwisho. Lengo anajaribu kuangalia vitu gani ambavyo watu wanaviangusha, au kuna nani ambaye kwamba mwendo umemshinda anahitaji kusaidiwa. Sasa mama Aisha radhiallahu anha alisahau mkufu wake sehemu fulani, ikawa amerudi kuutafuta nini ule mkufu. Yule ambaye sasa mwenye kuwa mwisho wa msafara akamuona nani? Aisha radhiallahu anha, kisha akaweza kumsaidia, ikawa ndo anakuja naye kwenye ule msafara. Watu wote wako wapi? Wapo mbele kule. Watu walipoona Aisha na yule bwana ndio wanakuja namna hii, kila mmoja akasema hapa habari ndio yenyewe, habari ishapita kitambo. Na ndivyo tulivyo shekhe. Hata ukamwona shekhe pale kasimamishwa na binti pale, Shekhe, salamu alaykum. Alaykum salam, hali yako? Alhamdulillah. Shekhe, afwan, nyumbani leo hatuna futari, mume wangu alifariki, nimeachiwa watoto watatu. Binti mzuri. Ndio shekhe kasimama, jalia Shekhe Yusuf ndio yuko naye pale, patamu hapo shekhe. Shekhe anajaribu kufanya nini? Kumpa nasaha, akimwambia isbiri, kuwa na nini? Subra. Anajaribu kumliwaza, anajaribu kumliwaza. Kisha shekhe atoe kijiki 1000, ambie basi inshallah mimi nina hichi kichache, utafuturu inshallah. Habari hapo imekwisha. Shekhe si mchache yule. Yule shekhe kachanjwa ulimi shekhe. Akiongea tu habari imeisha. Inna lillahi. Shekhe, una uhakika gani kama alikuwa ustadhi? Atoa mistari kwa yule binti. Una uhakika gani wewe? Na hivi ndivyo ilivyofanyika kwa nani? Kwa Aisha. Wale wanafiki sasa wakapata nini? Wakapata nguvu sasa. Wakapata nguvu. Lile jambo likajaa katika mji wa Madina. Aisha amezini, Aisha amefanya nini? Amezini. Mtume ni mwanadamu na aliyasema haya ni nani? Ni Allah, sio mimi. Alipomwambia kul, sema Muhammadi, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo, mimi Muhammadi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi. Tofauti yangu mimi na nyinyi, yuha ilayya, ni ule wahi tu naopewa basi. Sasa mtume naye ni mwanadamu Sheikh. Zile habari zilipokuwa zimezagaa katika mji wa Madina, akaona ili kujisafisha na zile habari amfuate nani? Mke wake Aisha, kwa sababu anayejua ukweli ni nani? Allah. Thumma man? Aisha. Ndio hapa anamwambia Aisha, ikiwa umefanya dhambi, umeteleza, basi hebu muombe Mungu msamaha na utubie kwake yeye. Tumeelewana mpaka hapo? Fa inna taubata minadhambi, hakika kutubia kutokamana na dhambi, annadamu wal istighfar, ni pale unapojuta na kukaa kumuomba msamaha Allah jalla fi'ala. Na kutubia sio uandae siku bwana.
Useme ya kwamba mimi inshallah tarehe fulani wakati fulani nitakaa msikitini nitubie. Si hivyo shekhe. Muda wowote unaopata watakiwa ufanye nini? Uutumie urudi kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1435.